Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala ali washabi ajmain, amma ba'd. Tunamshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo siku ya Alhamisi ya tarehe 12 tuko hapa katika gereza la Ukonga. Tumekuja hapa katika wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mfungo 6 mwaka huu 2024 sawa na 1446. Mbele yangu tunaye mkuu wa gereza Bwana Juma Mwaibako. Ametupokea vizuri alhamdulillah, ametupa ushirikiano wa hali ya juu. Tumekuja kutembelea gereza hili kuja kuwaona ndugu zetu wafungwa waliomo humu ndani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria katika maisha yao kupitia maeneo kama haya. Tumekuja kuwafariji, lakini kuwaliwaza, kuongea nao, kuziona hali zao, mwisho kuwaombea Mwenyezi Mungu, na mwisho kabisa kuja kuwakabidhi kidogo alichoruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mikononi yetu kutoka kwa wahisani na wapenda kheri na Watanzania mbalimbali wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao tuliwatangazia kuwa tutakuja huku katika wiki ya Mtume ambayo kauli mbiu yake tumeita Mtume na Amani. Tunafanya haya kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chini ya kiongozi wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ni Sheikh mkuu wa Tanzania lakini ndio mufti wake. Tumekuja hapa kwa niaba yao wote hao chini ya maelekezo yake mufti kukabidhi zawadi zetu hizi, lakini kuwafariji kama nilivyosema na kuwaombea Mungu ndugu zetu hao. Tunashukuru sana, tumepokewa vizuri mno, tumepokewa katika hali ya kupendeza sana, lakini hata ndani tulivyoingia tumekuta ndugu zetu wapo katika hali ya amani, upendo, wameshikamana na imani zao japokuwa ni tofauti, lakini wote ni kitu hiki kimoja, na tumejiridhisha hakika hasa sio ni wafungwa, lakini watu wamekuja katika kurekebishwa, na tunajua kabisa sio kila alioingia humu ndani ana makosa, kuna wengia kwa sababu tofauti, ili mradi tu sisi kama Waislamu tunaamini wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hii fursa hii, tunakukabidhi sadaka hii chache kutoka kwa waumini mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamenipa mimi shekhe wa mkoa nikiambatana na mashehe wangu wa wilaya, lakini na mwenyekiti wa halmashauri wa mkoa pamoja na katibu wa mkoa na watu wengi ambao wote hawakuingia katika fursa hii. Tunakuomba utupokelee hichi kwa niaba yao na utufikishie kwa ndugu zetu inshallah.
Amin. Amin sana, shukrani.
Shukran.
Nitumie fursa hii. Mimi naitwa Assistant Commissioner Dr. Juma Mwaibako, ni mkuu wa gereza Ukonga. Nishukuru sana kwa niaba ya mkuu wa jeshi, mkuu wa magereza mkoa na uongozi, viongozi waliopo, wasaidizi wangu. Tunashukuru kwa msaada huu. Shukrani ziende kwa Mufti wa Tanzania na viongozi wote wa dini ya Kiislamu. Msaada huu hatukuutarajia, lakini kama nilivyotambulishwa kwamba ni wiki ya Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
na kauli mbiu ya Mtume na amani ni wakati wake. Mmeenda na current affairs, na walioko huku ni Watanzania wenzetu. Walioko ni Watanzania, ni wakati wameikosea jamii, wengine kwa bahati mbaya, wengine imethibitika. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea. Mmetimiza sehemu ambayo ni ya urekebu. Mashirika ya dini na wadau wengine wanapoleta msaada kwa wafungwa na mahabusu, wanatimiza sehemu yao ya kurekebisha jamii, kwa sababu wafungwa wanatambua kwamba tumekumbukwa, kwamba sisi ni binadamu. Msaada unasaidia katika hiyo kauli mbiu ya amani. Mtu anapopata msaada, amani yake, moyo unatulia kwamba kumbe natambuliwa. Na jambo kubwa kwa mwanadamu ni kuthaminiwa. Niwashukuru sana na niwaombee pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa Shehe, Mungu awajalie, mtufikishie salamu kwa waliotoa Wana biashara zao, wana majukumu yao, wana familia zao.
Amin.
Mungu akawalinde na kuwaongezea zaidi. Lakini nitoe wito kwa taasisi zingine waige huu mfano. Huo ni mfano na tutaendelea na amani. Asanteni sana. Asante sana.
Asante. Nashukuru sana. Asante. Shukrani.
Zito lakini baba.
Kidogo. Asante. Cheka basi kidogo.
Sina nongo.
Una nongo. Asante, asante sana. Tunashukuru kwa kutupokelea. Hapa kuna mafuta, kuna sabuni, lakini kuna maji. Kuna hizi vitu utaviona kama vilivyotajwa katika orodha huko, na tunataraji vipo katika mikono salama na tutafika inshallah.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini pia tumekuja na wheelchair, ile ni sample lakini ipo inshallah khair. Tuseme tu kwamba huu ni mlango umefunguliwa na tunashukuru mlivyotupokea. Haitokuwa mara ya mwanzo na ya mwisho, bali itakuwa ni zoezi endelevu. Kila tutakapoomba basi mturuhusu kama mlivyotufanyia mara hii. Asante. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Ya Rabbal, kwa baraka zako na taufiki na fadhila zako ujalie kila la kheri katika maisha yetu ya kila siku. Tunakuomba na tunakushukuru kwa ajili ya mkuu wetu wa gereza Bwana Juma Mwaibako kwa mapokezi yake, lakini pia kwa ajili ya ndugu zetu wa Tanzania waliokuwa katika gereza hili na wote wanaofanya kazi humu. Lakini kwa nafasi hii tunachukua nafasi ya kipekee kukuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya serikali yetu inayoongozwa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na wale wote wanaomsaidia katika kazi za kuliongoza taifa hili kila siku. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumwombea Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Shekhe mkuu na mufti wa Tanzania. Mwenyezi Mungu naye aendelee kumpa weledi, busara, hikma na kutuongoza kwa namna nzuri anatuongoza, ili tushikamane na kauli mbiu yake ya kila siku, jitambue, badilika, wacha mazoea. Na kwa vile tupo katika wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wiki ya amani, basi Mwenyezi Mungu utupe amani ya nyoyo zetu, utupe amani ya kazi zetu, utupe amani ya afya zetu, utupe amani katika taifa letu, ili endelee kuwa tunu tunayoienzi katika maisha yetu yote mpaka turudi kwako, tuwe katika wale viumbe ambao tunarudi hali ya kwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Tunakuomba hayo kwa baraka vitabu vyote vya mbinguni, kwa baraka ya mitume na watu wema. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sorry. Kweli lazima uweke chote babu, utatoa kipande changu.
Hii ni Mtoro TV.